Hii ni Uhondo TV kama kawaida ambavyo sisi huwa tunafanya. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kina make headline basi tunahakikisha tunakusogezea ili usiweze kupitwa nacho, na wewe kuhakikisha kwamba unakuwa karibu nasi kwa ajili ya kuweza kupata yale madini ambayo tunakuwa tunakuandalia wewe ili uweze kuyapata kwa wakati sahihi zaidi. Bwana, kitu kikubwa sasa hivi kwenye masuala mazima ya entertainment ama burudani kwa upande wa Afrika Mashariki, lakini nazungumzia, nikwambia mataifa ya Afrika Mashariki, unakuwa unajua mataifa gani ambayo nazungumzia. Nazungumzia Kenya, nazungumzia Tanzania, nazungumzia Uganda, nazungumzia mataifa mengi kama Rwanda, Burundi. Hayo ndio mataifa ya Afrika Mashariki. Na kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, kuna mataifa ya Afrika Mashariki ambayo kwenye masuala ya mziki, nini, burudani yamekuwa yakifanya vizuri sana kama Tanzania. Sasa hivi Tanzania kwa upande wa Afrika Mashariki tumepiga hatua kwenye masuala ya mziki, masuala pia ya fashion, vitu kama hivyo. Sasa mchango mzima ambao nataka nikusogezee sasa hivi ni kuhusiana na tuzo za East Africa Fashion Awards. Ni tuzo ambazo zinamhusisha kila mwana Afrika Mashariki, mwana East Africa katika upande wa fashion. Nikizungumzia fashion kila mtu anaelewa mchongo mzima umekaaje bwana. Msiache kunizugazuga hizo ni namna gani. Lakini fashion ni kitu kikubwa ambacho kinakuwa kinahusisha na mavazi nini. Lakini mavazi hayo yawezekana umehusisha kwenye sehemu gani? Watu wameona mavazi yako ambayo umejaribu kuyahusisha au vipi? Na ndio maana watu ma celebrity, watu maarufu kwenye vitu kama hivi wanakuja kuonekana. Tuzo za East Africa Fashion Awards sasa hivi zimetangazwa. Watu ambao wanaonekana ni wale watu ambao pengine ni celebrities, kwa maana ya wasanii, watu maarufu ndo ambao wanaonekana. Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri na umeweza kupita pita kwenye mitandao ya kijamii, na umeweza kupita kwenye page ya East Africa Fashion Awards, umeweza kuona category kibao ambazo zimejaa mule zinahusisha mapresenter, watangazaji kutoka katika nchi mbalimbali. Tanzania tumeona kuna baadhi ya watangazaji wanawania tuzo tofauti tofauti, lakini mataifa mengine pia humo humo, yani Burundi, Kenya, Tanzania. Ukiangalia kwenye category Uganda, Tanzania, Kenya ndio mataifa kidogo ambayo yameweza kutawala sana kwenye hizo kategori ambazo zimetangazwa. Kuna watu tofauti tofauti kwenye masuala mazima ya fashion na kategori ambazo ni tofauti tofauti kwenye masuala mazima ya fashion. Tuzo ndo hizo hapo zimekwisha kutangazwa kategori, watu wanamiminika kuweza kupiga kura na kujua ni nani nani ambaye wanatakiwa kwenda kumpigia kura ili kuhakikisha kwamba mchongo unakuwa umekaa sawa zaidi na kuona kwamba hey, namna gani fulani hivi, mimi bwana, mimi kwangu mimi kura yangu naidondosha kwa fulani. Lazima ishuke kwa fulani, mimi nataka fulani achukue, basi dondosha kura ili mtu wako aweze kuchukua. Ndio kitu ambacho kinafanyika sasa hivi. Sasa zipo kategori kibao za kutosha ambazo zinahusisha watu tofauti tofauti wa Tanzania tofauti tofauti ambao wamo kwenye hizo kategori ambazo zimetangazwa. Kuna ambao wanawania katika vipengele zaidi ya kipengele kimoja, lakini kuna wengine ambao wanawania kwenye kipengele hicho hicho kimoja. Pengine nikusogezee kategori kubwa zaidi ambazo naweza kusema kwamba zimekuwa ziki make headline, watu wakisema hey, hapa ndo penyewe bwana, hapa ndo penyewe kabisa, sisi hatubanduki. Najua ukimzungumzia Diamond Platnumz, Simba, Chibude, Baba Tifa, Baba Nillan, Baba Nasibu Junior, yeye bwana anawania tuzo katika kategori mbili. Diamond anawania tuzo katika kategori hizo mbili. Kategori ya kwanza ni ile kategori ya East Africa Most Stylish Male Artist of the Year. Ukiangalia kwenye kategori ile yupo Juma Jux naye kutoka Tanzania, yupo Diamond kutoka Tanzania. Watanzania wawili wameweza kudondoka kwenye kategori hiyo moja kuweza kupambania hiyo tuzo ambayo wanaweza kuiwania kwenye Most Stylish Male of the Year. Lakini wengine ambao wapo kwenye hicho kipengele, kwenye hicho kinyang'anyiro ni The Ben, lakini pia yupo Eddy Kenzo, lakini pia yuko Octopizzo, pia yupo Otile Brown, pia yupo Medi, yupo Fiki Fameica. Mchongo mzima ndo huo hapo. Watanzania wawili wanawania tuzo. Unadhani katika hiyo kategori nani anaweza akachukua hiyo tuzo? Kwa maoni yako wewe, ama kwa mawazo yako wewe, ama kwa namna ambavyo unaona kabisa kwenye hicho kipengele nani anaweza akachukua hiyo tuzo kwa upande wa Afrika Mashariki, nani ambaye unamuona? Unaweza kudondosha comment yako hapo, afu design fulani ukasema bwana, mimi kwangu Jux anaweza akachukua tuzo hiyo. Mimi naona Chibude, Simba, Diamond Platnumz anaweza kaibeba hiyo tuzo. Ama unaweza kusema bwana Otile Brown anaweza kaibeba hiyo tuzo. Kura yako tu ni kuhakikisha kwamba unaidondosha na kuona kwamba mtu ambaye unampenda anaibeba hiyo tuzo ambayo unataka aweze kuibeba. Lakini pia Diamond Platnumz yupo kwenye kipengele kingine ambacho anawania, na hapa bwana naona kuna midomo mingi kweli kweli, watu wameanza kupenyeza penyeza nyepe nyepe tofauti tofauti kidogo pembeni wanapenyeza penyeza hivi, kwa sababu yupo na mtu mmoja hivi ambaye wanawania wote tuzo.
Wote kutoka Tanzania. Ngoja nikutajie kwanza watu ambao wanawania hii tuzo kwenye hiki category. Category ni East Africa Fashionable Video of the Year. Hapa yupo Eddy Kenzo na ngoma yake ya Saino, yupo B2C na Rema kwenye ngoma ya Gatuja, yupo Davis kwenye ngoma ya Dede, lakini pia yupo Nandy pamoja na Sauti Sol kwenye ngoma ya Kiza Kinene. Harmonize Uno imeweza kuzama kuwania hicho kipengele cha Fashionable Video of the Year, lakini pia Diamond Platnumz The One imeweza kuzama kuwania hiyo tuzo bwana. Lakini pia wapo Slick Stuart, DJ Roger na Ton Kiss kwenye ngoma ya Sunday. Bwana Harmonize, Diamond Platnumz ndio imekuwa kwenye midomo ya watu zaidi. Najua tunafahamu bwana, sasa hivi kumekuwa na uhasama kidogo baada ya Harmonize kuweza kutoka katika lebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na ushindani fulani hivi, watu wakiweza kumshindanisha Diamond pamoja na Harmonize. Sasa hivi itakuwaje kama Harmonize akaibeba hii tuzo? Kwa sababu Diamond ndo inajulikana kwamba ndo mtu mkubwa kuliko Harmonize, na Diamond ndo ameweza kumkuza Harmonize mpaka leo tunamjua kama Harmonize, lakini alikuwa hajulikani before hajawa chini ya WCB ambayo mkurugenzi wake ni Diamond Platnumz. Na ushindani ambao uko hivi sasa nchini Tanzania kwa mashabiki wa Konde Boy, Konde Boy Jesh pamoja na mashabiki wa Simba Diamond Platnumz ni ule uhasama wa Diamond pamoja na Harmonize. Hivi unadhani itakuwaje kama Harmonize akaibeba hiyo tuzo? Hivi itakuwaje kwenye hii category? Kwa mawazo yangu, Diamond Platnumz akiibeba hiyo tuzo inaweza ikawa ni kitu cha kawaida, lakini Harmonize akaibeba mbele ya Diamond, hivi itakuwaje? Watu ndio watasema bwana, ilikuwa ni sahihi yeye kuweza kutoka na kujisimamia yeye kama yeye, ama ilikuwa namna gani? Yes, nawe pia unaweza ukadondosha maoni yako kwenye hiyo category. Nani anaweza kaibeba hiyo tuzo, Diamond Platnumz, Harmonize ama mtu mwingine? Kwa sababu wapo watu tofauti tofauti, lakini ni ndani ya East Africa, Afrika Mashariki ndo wanaania hizi tuzo. Lakini pia ipo category nyingine ambayo pia inaweza ikatengeneza maneno midomoni mwa watu na kuona namna gani. Hii ni category ya East Africa's Most Stylish Kid Celebrate of the Year kwa upande wa boys, bwana, kwa upande wa vulana, boy ni mvulana ama ni mwanaume? Kwa sababu ni watoto, mimi naweza nikasema kwa upande wa vulana. Hapa yupo Jaden Van, mtoto wa Rayvanny, pia yupo Prince Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz. Bwana, unaweza kuona namna mchongo ambavyo jinsi ulivyokaa, unaweza ukashangaa kitu ambacho unakiona. Jaden Van, lakini pia wapo watoto wengine kama kina Navil Kiman, yupo pia Ezekiel, yupo Fresh Kid, ndo watoto ambao wanaania hiyo tuzo ya Most Stylish Kid Celebrate. Yani bado hata hawajakuwa jamani, hata akili za kiutu uzima bado hawana, hata akili za kutambua kwamba hapa anafanya nini bado hawana. Mwisho wa siku anakuja kukua, anakuja kukutana na tuzo. Bwana, tuzo nilichukua nikiwa mdogo, ama unaambiwa hii tuzo uliichukua kwenye kipengele fulani ukiwa bado mtoto. Hivi utajisikiaje? Yaani unakuta mafanikio tayari yashatengenezwa ili hali wewe bado hujakuwa. Tofauti na sisi ambao bado tuna haso sana kwa nguvu za kutosha sana. Yaani tunapambana ile mbaya kuhakikisha kwamba mambo yetu yananyoka na yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu of course sisi wengine tumeanza kufanikiwa yani tukiwa watu wazima. Diamond Platnumz, Rayvanny wamefanikiwa wakiwa watu wazima, na watu wengine wamefanikiwa wakiwa watu wazima, lakini wameweza kuwatengenezea mazingira mazuri watoto wao, kwa maana wakishakuwa wanakuja kwenye ulimwengu wa mafanikio tayari, wanakuja kuibuka kwenye kizazi cha mafanikio. Ni kitu kikubwa sana ambacho unaweza ukaona namna gani. Jaden Van mtoto wa Rayvanny, tumeona Rayvanny ameweza kumposti mapema na kuweza kuomba Watanzania waweze kumpigia kura mtoto wake, lakini kwa Prince Nillan hatujaona mtu yeyote yule kwa upande wa Diamond ambaye ameweza kusema bwana dogo langu hilo hapo, hatujaweza kuona kitu kama hicho. Zari the Boss Lady ambaye ni mama mtoto, binafsi sijaona kama ameweza kumposti mtoto juu ya kuwania hii tuzo, lakini pia watu wengine ambao wanamzunguka Diamond pengine tulitegemea nao wanaweza wakapost, bwana dogo huyo hapo anawania hiyo tuzo, mpigieni kura, hatujaona. Na kwa upande wa Diamond, si kwa upande wa Nillan peke yake hajaweza kuposti, bali hata kwenye zile kategori ambazo anawania yeye hajaweza kuposti chochote. Maana yake ni kwamba Diamond anaona hizi tuzo hazina uzito kwangu, ama anachukulia namna gani? Kwa sababu hajaweza kuposti. Tulikuwa tunategemea kwamba Diamond akishaona tu basi ataanza kuposti, Watanzania waweze kumpigia kura na watu wengine wana East Africa ambao wanamkubali waweze kumpigia kura. Na pengine huenda inaweza kama mapema zaidi. Kitu hiki kimetengeneza maneno kwa watu kusema kwamba kwa nini Diamond hajaweza kuposti? Kama kashindwa kujiposti yeye, kaona tuzo hizi hazina uzito kwangu, kwa nini asimposti hata mtoto wake ambaye tumeona Rayvanny mwenzake amemposti Jaden Van. Watu wanaomzunguka Diamond pia hatujaweza kuona kama wameweza kumposti Prince Nillan ambaye anawania tuzo. Ina maana hata mama yake Zari the Boss Lady naye hatujaona akimposti mtoto wake jamani. Haya bwana, unaweza kudondosha komenti yako na mtazamo wako juu ya hilo ambalo nimekwambia hapo. Unadhani ni kwa nini Diamond hajaweza kuposti chochote kuhusiana na hizo tuzo, ama bado yuko busy sana? Yes, of course mchongo ndo huo hapo ambao nimeamua niweze kukusogezea leo, mchongo mzima kuhusiana na East Africa Fashion Awards, tuzo za East Africa Fashion Awards. Hii ni Uhondo TV.